Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa, na kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii, kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, na utaniandikia katika sehemu ya maoni. Habari ya bunge la kitaifa kutekwa nyara imeweza kuachiliwa. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia imetekwa ama bunge la kitaifa limetekwa nyara kivipi, nani amesema na sababu ni zipi. Hayo yote yameachiliwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe hauna nia kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tu wakati wowote ule tunapoweka kanda yoyote utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Habari ama madai ya bunge la kitaifa kuvamiwa na kutekwa nyara ghafla yaachiliwa. Aliyekuwa jaji mkuu humu nchini David Maraga amejitokeza na kudai kwamba bunge la kitaifa amelivamia kwa kusema ya kwamba na kudai kwamba bunge la kitaifa limetekwa nyara na Rais William Ruto, ndio maana rais hawezi kuwa impeached ama kung'olewa kupitia bunge la kitaifa. Tusikize.
The shortest route to this is for the president to resign, or if he fails to resign, Parliament is supposed to impeach him. But my guess is as good as yours. Parliament will not do that because it is captured. Parliament has powers to impeach the president under the Constitution. The president has violated uncountable provisions of the Constitution. If Parliament were doing its work, the president would not be in office today. So, Parliament, are you listening? Impeach this president and get him out.
Sauti hiyo ni ya David Maraga ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais. Anadai kwamba bunge la kitaifa limetekwa nyara, haliwezi kumwondoa Rais William Ruto hata afanye makosa, na amesema ya kwamba ikiwa bunge la kitaifa lilikuwa linafanya kazi yake kibinafsi, Rais William Ruto hangekuwa afisini kwa kile ambacho anakidai kwamba amekiuka katiba ya Kenya mara kadhaa. Sasa nataka tuelewe ni kivipi rais hung'olewa mamlakani kufuatia katiba iliyopitishwa na Wakenya humu nchini mwaka 2010. Kipengele cha 145 kinazungumzia suala la kumung'oa mamlakani rais, removal of president by impeachment. Lakini kuna swali tunajiuliza, kwa nini rais anang'olewa? Number 1, akiwa na makosa, constitutional violation, akikiuka katiba, serious crimes. Ikiwa kuna makosa ambayo rais ameyafanya na gross misconduct, hayo matatu yametosha rais kung'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa ama impeachment. Process ni ipi ambayo inafuatiliwa? Kwa sababu nimemsikiza David Maraga anavamia bunge la kitaifa kwamba limekosa kwa sababu anadai kwamba Ruto amefanya makosa, angekuwa ameng'olewa kulingana na yeye, sio mimi. Lakini katiba ya Kenya ndio inatueleza na kutuelekeza ni kivipi haya yote inaweza Kutimizwa. Mswada utaundwa tu ikiwa umepata uungwaji mkono, kwa sababu katika bunge la kitaifa tuko na wabunge 349. Sasa lazima yule ambaye analeta mswada bungeni awe ni mbunge, apate sahihi kutoka kwa wabunge 117 ili kufikisha mswada wa kumung'oa mamlakani rais. Mjadala huo ujadiliwe katika bunge la kitaifa. Ikiwa utapitishwa na wabunge kulingana na katiba 2/3, itakuwa imetangazwa kwamba rais ameng'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa. Kisha baadaye spika wa bunge hilo atawasilisha mswada huo kuelekea bunge la seneti, kumaanisha bunge la kitaifa na bunge la seneti zinashirikiana pamoja kumung'oa mamlakani rais. Bunge la kitaifa kupitia spika akiwasilisha mswada ule ambao umepitishwa katika bunge lile kuelekea bunge la seneti. Spika wa bunge la seneti ataupokea mswada ule na ataunda kamati ya wanachama 11 ili kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na kile ambacho kimepitishwa katika bunge la kitaifa, na baada ya siku 10 watarudisha majibu kwa bunge la seneti. Ikiwa watapata ni ukweli kuna mambo ya gross misconduct, serious crimes na constitutional violation, watauleta mswada ule katika bunge la seneti na kuanza kujadiliwa rasmi. Baada ya kujadiliwa, kura zitapigwa, na ikiwa mswada ule utapitishwa na 2/3 katika bunge la seneti, yaani pitishe kile ambacho kilikuwa kimepitishwa katika bunge la kitaifa, itatangazwa kwamba rais ang'olewe mamlakani mara moja. Lakini sasa hayo yote kuafikiwa katika taifa letu la Kenya, kulingana na David Maraga, anasema ni ngumu kwa kile ambacho anadai kwamba bunge la kitaifa limetekwa nyara na Rais William Ruto. Kulingana na yeye vile amezungumza, niliweka hiyo sauti mkaisikiza. Kwa hivyo ni kudai kwamba bunge halifanyi kazi ile ambayo inastahili kufanyika. Lakini haya yote ni siasa zile ambazo zinaendelea, na ikiwa haya yote hayataafikiwa, kuna vile katiba ya Kenya imeandikwa. Uchaguzi unafanywa baada ya kila miaka 5. Sasa sijui wewe binafsi, je, unakubaliana na David Maraga ambaye anadai kwamba bunge la kitaifa limetekwa nyara, halina nguvu za kutekeleza majukumu yake? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaunga mkono ama unakubaliana na David Maraga kwamba bunge la kitaifa limetekwa nyara? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa umoja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana. Let's meet in the next video. Bye bye for now.